Karibu Tuzo Online.
Huu ni muda ambao Dodoma wako pungufu uwanjani na ndio muda ambao Simba wameingiza washambuliaji watatu kiwanjani. Automatic Simba wako na mpira, Dodoma wanafanyaje high line pressing katika mazingira hayo? Kwa sababu hiyo wale watu watatu unaona kule juu ni watu wa kwanza wanaokwenda kukaba. Unafikiria ukiwa pungufu against Simba wakiwa na mastreka watatu, turudi kwenye low block, tusicheze kwenye high block.
High block.
Wamefanya high block, yes, wako sahihi. Sasa la pili, angalia hiyo distance kati ya mstari wa kwanza wa kukaba Dodoma na hao viungo wawili na mabeki wanne. Angalia hiyo distance ya Salmin Hoza na mstari wa ushambuliaji Necrofas Mkandala. Angalia distance, umbali kutoka alipokuwa refarii hapo ambako yuko kiungo mshambuliaji Dodoma kwenda kwa striker wa mwisho Hamisi Mcha. No, alikuwa Karihe, Sef Karihe ameingia. Angalia hiyo distance ambe ni zaidi ya mita takriban 14 15 pale umbali ule, which is timu inayofanya high pressing haiwezi kucheza hivyo, hamwezi kuorganize kufanya pressing alafu line moja inapishana line nyingine mita 15. Jambo la tatu ni hii safu ya ulinzi ilivyojipanga. Hamwezi kudefend kama rula, yani mkaa mmenyooka hivi, mmekaa hivi kama rula, hamwezi.
Hivi parallel.
Ukiwa umekaa darasani, Ahmed, nafikiri na wewe umefundishwa coaching. Safu ya ulinzi ina shape yake, huwa inakaa hivi, haikai kwa kunyooka namna hii. Sasa hawa wamekaa kwenye mstari mmoja, which is ikawa rahisi hata baada ya Msata kuukosa ule mpira tayari Mugalu walikuwa wanasogea na nafasi ikawa wazi, lakini kama wangekaba vizuri pakawepo na sweeper nyuma yake, wakati ana miss ule mpira Msata angeweza kuokota. Sasa hapa angalia, wakati mpira unapigwa wamekaa kwenye mstari mmoja, kwa mpira ulivyodunda tu ikawa rahisi kwenda kule, lakini kama wangecheza kwenye low block, tunafikiria hapa Boko alipodrop pale, Boko aliporudi pale, Salmin Hoza ndo angekuwa anakaba pale,
Na pale ndio huyu aliyekosa mpira tamanio lake la kwanza alivutika na movement ya Boko,
yes, kumfuata Boko. Kwa hiyo timu kama ingekuwa kwenye low block pale Salmin Hoza anapoonekana angerudi kucheza kwa Boko, then Msata angekuwa wamemechi hiyo namba ya washambuliaji na mabeki wakiwa na advantage ya watu wawili pasina watu. Kwa hiyo kwenye hili goli kuna kwanza unaona matatizo ya kimbinu waliokuwa nayo muda ambao wako pungufu, lakini wakashindwa kuwa na mpango mzuri wa kucheza na Simba wakiwa pungufu. Lakini la pili unaona organization mbovu ya Dodoma kwenye kujipanga, then unakuja sasa kusifu quality ya Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Kwenye ulinzi.
na ndio tofauti.
Hili goli, yes, amepiga mpira mrefu aishi, which is inapigwa sana mipira, lakini nasifu quality ya Mugalu kwenye kujua movement ya Kagere na kumdondoshea mpira sahihi. Ile ni top level bro. Yani mwingine pale angepiga kichwa ambacho ilibidi Kagere akatafuta ile mpira kwenye mstari. Lakini alipiga kichwa kwenye timing nzuri na Kagere alivyokuja, unajua hakubutua.